Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Ukiangalia watu wote wanaopewa heshima, ukichunguza maisha yao sana, utakuta nani mtu wa heshima zaidi.
Mhm.
Hata kuongea kwako naye itakuwa kwa utofauti sana. Sasa yule akuja ili kutangaza habari njema, amekuja kwa ajili ya uharibifu.
Ndio.
Sijaonaga siku moja napostia mtu mazuri. Hapana. Je, kwa yote tunayofanyaga akuagina mazuri?
Kuna mazuri mengi tu.
Tuseme kama mimi ambaye nakuwa na 300. Yaani niliambiwaga tu katika nyimbo zangu zote ndio mabaya mabaya, aonage hata yale maneno mazuri na yaimbaga.
Hapana. Yeye ni mabaya tu.
Hajasikiaga hata neno nzuri ambalo limemgusa. Lakini anapoona mazuri ndio anayaposti, anajiweka kunishauri katika media.
Mhm.
Nasemaga ni utoto, ni ujinga, inabidi afunzwe vizuri mambo ya huduma.
Mhm.
Kwa sababu anapokwenda kuhubiri yeye yuko napotosha watu wengine. Kwa sababu katika neno kuna watakaokubali, kuna watakaokataa.
Ndio.
Sasa dunia sasa jinsi ilivyo mbaya, kinachopostiwa kibaya ndicho kinachokwenda sana, lakini kizuri watu wanajifanya kama wako hawakio.
Sana. Hawakioni.
Hapo mmetoa TV ni kwa sababu tu ya kunufaisha maendeleo ya community ambayo tuko nayo, lakini kuna watu ambao wanajiweka hawaoni.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Lakini wakati mtafanya moja mistake ndio mtaona watu wanawapost. Sasa unakuja kujiuliza katika yote mambo tulikuwa nafanya, kwani huyu mtu hakukuwa naona? Na katika maisha ukiona mtu ni shauri kwa ajili ya makosa tu, asipoona mazuri tu, hapana, na unafiki umechangia. Kwa sababu mtu
Mhm.
Kweli kweli.
lazima awe na sehemu awe nafika anakupigia makofi, wakati mwingine anakukanya.
Mhm. Ndio.
Hiyo ndio gisi mtu anakupa moyo, lakini wakati mwingine anakutengeneza ili uzidi kufanya vizuri.
Mhm. Mhm.
Lakini mshauri wako anataka kuja tu kwa ajili wewe umefanya vibaya, ndio anakuja kwa ajili wewe umefanya vibaya.
Ndio anakuja.
Kipindi unafanya vizuri hakuoni. Sasa huo naitaka tu ni unafiki, lakini kwa yule kijana mimi nataka tu nimuoneshe akue kwanza, atayaona mengi katika huduma.
Ndio. Mhm.
Mimi nafikiri na mtoto unachangia kwa sababu ni kitu ambacho amekuja kushikilia ghafla, lakini akikomaa kihuduma ataona mambo mengi.
Mhm.
Atatukana wengi sawa, kwa sababu kuna watu katika maisha wakimpenda mtu hata ufanye nini atakupenda, kwa sababu upendo kwa kina hesabu. Na mtu akimpenda mtu akosaki kuwa na adabu naye.
Ndio.
Ukiona mtu eti amekupenda alafu uko na kukosea adabu, jua hakupendi kweli.
Mhm.
Unaona? Lakini mtu anayekupenda kwa kina hesabu mabaya, lazima kuheshimu.
Mhm.
Huwezi kuhesabia fulani amenifanyia hivi, fulani amenifanyia hivi, yaani mimi siwezi fulani, na huko unasema eti yule mtu ananipenda. No, kuna something ambayo iko behind yake ambayo wewe hujui. Na mtu anayekupenda, Biblia inasema hivi, upendo ukosi kuwa na adabu. Ndio maana nilikuwa nataka kumshauri yule kijana kusema kwamba jitahidi kama kweli ana upendo na wana gospel, inabidi awe anaonesha adabu pia, kama maandiko yalivyoongea, awe anaonesha adabu pia kwa wale watu wanaowapenda kwa kuwashauri.
Mhm.
Hilo ndio mimi naweza nikamjibia, kwa sababu mimi sipatagi muda sana wa kumjibia mjibia na kuwa na dharau, kwa sababu sipendagi kujibizana naye, kwa sababu pengine watu walioko nyuma yangu pia ninapokwenda kujibiana na mtu kama yule, katika psychology anasema unapojibiana na mtu ambaye unajisikia kwa level ya juu kwake, yani umegawa ile authority mara pili, yani yeye amechukua 50 na wewe umebakia na 50.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo umegawa.
Mhm.
Kwa hiyo siku zote unapojibiana na mtoto mdogo, bora hata kama anakuja kupokea, unamwacha tu anafoka, alafu unasimama zako hapo, unaenda zako, unaenda na mamlaka yako yote.
Ndio. Ndio.
Lakini unachukua namna unaweza kujibizana naye. Sasa unaona mshakuwa the same level.
Mhm. Mmelingana.
Sasa siku ambayo atakuwa ishatulia ndio unamfuata unamwambia bwana, hili ni hili ni hili ni hili, na siku nyingine sipendi yale jitokeze na usiendelee. Yale maneno yatabakia kichwani.
Mhm. Vizuri sana.
Unaona?
Vizuri sana. Vizuri sana.
Yeah.
Vizuri sana James ya Nguvu. Na pia hapa tutazungumzia yani watu, yani mapimishano zaidi sana katika mziki wa Injili. Naona kabisa mapimishano yanazidi sana katika mziki wa Injili. Labda wewe ukitoa ngoma leo, mwingine anatoa kesho, mwingine anatangaza kutoa ngoma kesho. Unaona inatokana na nini zaidi sana? Yani naona kama mapimishano yapo katika mziki wenu wa Injili. Na pia yani kuna maneno fulani fulani ambayo mnatupiana tupiana watu, labda kwaya fulani na kwaya fulani, au mwanamuziki fulani wa Injili na mwanamuziki fulani wa Injili wanatupiana maneno. Wewe kama wewe unaweza tuambia nini kuhusiana na hicho kitu, James ya Nguvu?
Kama huko mtu ambaye unanifuatiliaga sana, mimi sijawahi kumpostia mtu maneno kamwe.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kwanza, mimi ni mtu ambaye nina hekima sana, na siwezi nikajisifu, Kwa sababu Biblia inasema na mwenye hekima asijisifu kwa hekima yake, wala na mwenye nguvu asijisifu kwa nguvu zake, lakini ujisifu kama unamjua Mungu.
Ndio.
Mimi sikwaji mtu wa kujisifu, hapana. Na kulingana na hii ya kutoa manyimbo, natoa leo, mwingine anatoa kesho, mimi sifanyagi mambo kama hayo. Ukiona mtu yeyote mimi nikitoa wimbo naye ametoa, jua yeye ndio ananikopia yeye. Yeye ndo anataka pengine watu wanizungumzie zungumzie mimi na yeye, pengine watu awaaminishe watu labda sisi tuna bifu, awaaminishe watu labda sisi tuna hivi.
Mhm. Mhm.
Na ukiangalia huko nyuma, sababu huyo mtu atakuwa hana nia nzuri.
Mhm.
Hapana. Utamuelewa tu katika matendo, unaona? Utamuelewa katika matendo, nasema huyu jamaa ana nia nzuri. Kwa sababu wewe ukifanya kazi, yeye naye ndio anafanya kazi.
Mhm.
Yaani uko kama wewe ndio uko unamshitua, ndio uko unambeba katika industry.
Mhm.
Lakini ukija kuangalia maneno vizuri, utakuja kuta yani hakuna siku mimi nishawahi kukaa hapa fulani ametoa wimbo mimi nitoe.
Ndio.
Naweza nikagusia kama Stefani.
Mhm.
Stefani ni mtu tunaongeaga naye sana na nampenda sana yule kijana.
Mhm. Stefani.
Ni rafiki yangu, nampenda sana. Nimependa sana jinsi yupo serious katika huduma.
Mhm.
Yupo serious sana sana tena sana. Nimependa sana hali yake jinsi wapo yeye na Boniface.
Mhm.
Kwa sababu nakaa kipindi tunaongeaga, ananiambia, namwambia wewe utatoa wimbo, nataka kutoa. Nakumbuka kipindi nataka kutoa Shoden. Nikamuuliza, nyewe nataka toa wimbo? Akaniambia ya. Imebidi mimi nistopishe.
Mhm.
Nikastopisha, nikamwambia wewe toa. Nafikiri hata hiki kipindi cha nani hapa cha mwaka mpya. Kipindi yani kidogo tutoe wimbo tarehe 1. Lakini nikaona mwenzangu ameshatoa ile nani coming soon, nikasema wow.
Mhm.
Inabidi sasa na mimi niache kama vile wiki mbili au tatu hivi ndio na mimi niachie ngoma. Kwa sababu unajua katika mwisho wa siku sisi waimbaji tupaswi kuwa na mapimishano katika huduma.
Mhm. Eh. Mhm.
Hiyo ni concurrence.
Ndio. Mhm.
Ingawa concurrence ikapandisha huduma, lakini quelquefois hiyo concurrence inageuza kuwa chuki. Hiyo kufanya mapimishano, huyu amefanya mimi nitafanya, huyu amefanya mimi nitafanya.
Mhm.
Yaani wakati mwingine inakujaga kuwa chuki. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anapendaga kuonekana wa chini.
Mhm.
Kwa sababu unapofanya kitu, unaona hivyo gisi mmeanzisha TV, pako TV zingine zimetangulia.
Ndio. Mhm.
Usifikirie siku hii TV itapanda, watu washaanza ifuatilia sana. Kama wale waliotangulia atakuwa na kuaga mtu mmoja kwa 10 sana. Ndio maana utakuta wengine anaacha, anaishia mambo mengine, anaacha, anakuwa anaingia mambo mengine.
Mhm.
Na kuna wengine ni bora kuchafue kwa watu wengine yani.
Ndio.
Ni bora kuchafua kwa unaenda na kuongea vibaya. Utakuta wao muongeaji, wewe unapambana tu na kazi yako. Lakini utakuta anaenda na kuongea ongea vibaya kwa watu, kuongea ongea vibaya kwa watu, ili awaaminishe watu kwamba wewe unakuwa mtu mbaya sana. Hiyo maisha sio maisha mazuri. Mimi naweza nikashauri tu kwa wana gospel wote, kuna jitahidi kama mtu yuko na shida ya kutaka kuongelea mtu mwingine, mcheki yule mtu, muongee kwa wema yani.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sababu huduma tunaofanya sisi wote ni majiko, na hili ndio neno mnapaswa mwapelekee, sisi wote ni majiko.
Mhm.
Jiko ni kitu ambacho kinapikaka yani kila chakula.
Ndio.
Lakini sasa ni jiko ambalo linapika chakula moja. Ukikuja kwangu mimi Jeremiah, mimi James, utasikia niko naongelea Yesu tu.
Mhm.
Ukienda kwa Stefani iko naongelea Yesu tu. Ukienda kwa Boniface ni Yesu huyo huyo tu.
Mhm.
Ukienda kwa nani ni Yesu huyo huyo tu.
Mhm.
Katika huduma ya Mungu hautasikia mimi ni Simba, eti huyu mwana ndiye Simba, wengine ndiye Konde Gang, hautasikia hivyo.
Mhm.
Labda siku hizi ndio kumekuwa matimu kule Kongo, matimu za Baiba Mike Kalamba anafanya maajabu talent. Wao wanafanya kwa sababu ya kuendeleza industry ya gospel pia.
Mhm. Mhm.
Vijana wasipotee. Hapo katika kile. Lakini utakuta hata pamoja na kuendeleza kile kitu, lakini utakuja kuta tu neno moja moja tu.
Ndio.
Yesu tu pia ndio anayetangaza kila kukicha. Kwa hiyo hatuna na haja kuwekeana mabifu. Sisi tumekuja hapa, Mungu ametutuma kwa ajili ya kutangaza habari njema, sio kwa ajili ya mabifu, kuanza kumtukana mwingine, yule jamaa ni mnafiki sana.
Mhm. Mwambino.
Kwanza sisi ni watu sisi tungekuwa ni watu wa kufichiana aibu, kwa sababu utamwaminisha mtu nini wakati ushamtangaza mtu mwingine eti yule anakuwaka hivi, sipendi kufanya naye vya hivi, unasikia? Sasa huyo mtu mwingine unamwachia nani gani?
Mhm.
Kwa sababu Waswahili wanasemaga mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hata mtu alikuwa ni mzuri.
Mhm.
Mimi nakumbuka kuna kipindi Hata nyinyi nafikiri mko na mna hii experience.
Ndio.
Ukiwa unamtongoza mtoto wa kike alafu ukamtambulisha kwenu, kwenu wakaanza kumkataa, ile hali ya kumkataa inaanza kuonesha hata moyoni mwako, inaanza kuharibu tabia njema ambayo ulikuwa unaweka kwa ule mtoto wa kike.
Ndio. Mhm. Kweli.
Kweli.
Ndio maana chochote unachoongea kwa mtu kwa ajili ya kumwaibisha mtu mwingine, uko na mwaibisha ule mwenzako kwa ule mtu, ili mwisho wa siku ule mtu naye hivyo ndio gisi inavyokuwaka.
Ndio.
Lakini sisi tulikuwa ni watu wa kuchukuliana madhaifu, tuoneshane njia, tuonyane njia kwenda mbinguni.
Mhm.
Hakuna aliyekamilika hata mmoja.
Mhm.
Kuna watu wanaikaa kwenye maombi na huko kwenye maombi wanabebeshana mamimba, na tena utakuta ndoa wao tena hakuna tutukana, pengine sio waimbaji.
Mhm.
Waimbaji gani? Hakuna aliyekamilika duniani. Utakuwa na lako huku unatuambia sisi huku waimbaji, kumbe kuna mengine unayofanya huku nyuma.
Mhm.
Kwa hiyo kikubwa tu naweza nikaongea kwa waimbaji, hatupaswi kuwa na fatana fatana kimaisha sana.
Mhm.
Kama mwenzako ameposti kazi, ifurahie, ifurahie, ni huduma ya Mungu. Sababu kuna wengine watu kuinuliwa kwa mtu mwingine na wewe unaweza ukainuka.
Mm. Ndio.
Mimi mtu wa kwetu akiinuka, mimi najihisi kama na mimi nimeinuka, kwa sababu yule ametutangaza sisi pia.
Mhm.
Sisi tumejulikana na Mungu wetu pia amejulikana kwa mataifa mengine tunayemwabudu kupitia ule mmoja.
Mm.
Kwa nini tusisapotiane? Lakini kwa sababu sisi hatukusapotiana, ndio maana ni vigumu sana sisi kusonga mbele, ni vigumu sana.
Mhm. Mhm.
Utaona hata hiyo TV kuna ambao atawaponda nyie mjogi kuongea.
Ndio. Mhm.
Sasa kulikoni wape tu shauri ili nyie mchukue hatua, lakini utakuja kuona waponda. Mwambie sasa hiyo kuponda kwake kuna msaada gani katika TV?
Mm.
Hakuna.
Sikuamrisha nyinyi pia.
Ndio, hakuna.
Kwa hiyo kikubwa tu mimi naweza nikaongea leo na najaribu kuongea sana kwa sababu
Mm.
Mhm.
niko makini na nyinyi, msije kunichanganya
Mhm.
Mm. Ndio.
kwa sababu naona mnaandika maswali hapo, baadaye nitayaoga.
Mhm.
Kwa hiyo kikubwa tu kwa waimbaji tusapotiane, ni huduma ya Mungu,
Mm.
Mhm.
wache kutegesheana katika nyimbo, sababu Mungu akimuinua mtu
Mhm. Ndio.
zaidi yako,
Mhm.
Mm.
hata umtegeshee kiasi gani, wewe utakuwa unaonekana aibu.
Ndio. Mhm.
Hata utakuwa unasema ndio tunavyofanya ni
Ndio.
Ndio.
kama uko unachukua kwa mtu fulani, kwa sababu uko unamsubiri mtu fulani afanye kisha wewe ufanye.
Mhm. Mhm.
Yaani wewe ukafanya kwa akili yako, unasubiri watu wengine wakuanzie njia.
Mm. Ndio.
Sasa siku yaani mtu kama huyo siku zote utakuwa unaonekana kuwa chini tu,
Mhm.
Kweli.
kwa sababu hakuna ubunifu wote unaofanya.
Mhm.
Unasubiri wenzako wakufanyie na wewe ndio upate upitie umo umo.
Ndio.
Ndio.
Ikionekana kuko vurugo na mimi nifanye kavurugo huku ili na mimi nipitie umo umo na mimi nijulikane mvurugo. No, no, no.
Mhm.
Ndio.
Huo sio utu.
Ndio.
Hicho ndio nadhani nikaongea.
Na pia James ya nguvu kama oh.
Na pia ningependa kufahamu kutoka kwako, maana tunakuwa tukiona wasanii ambao wanaimba nyimbo za gospel wanakuwa wanajiita ma king of gospel. Kwa upande wako wewe kama msanii ambaye unaimba nyimbo za Injili, kwa hiyo unahisi kwamba ni sahihi msanii ambaye anaimba nyimbo za Injili kujiita kuwa yeye ni mfalme wa nyimbo za Injili? Kwako unalizungumziaje? Imekaa vipi hiyo? Unaweza ukazungumziaje kuhusiana nayo?
Kwa msanii anajiita King, mimi sijaona cha ajabu kwa sababu majina yote kila mtu anaweza akajipanga na watu wanaweza kukuita pia.
Mhm.
Kwa hivyo kuhusiana na mtu kujiita king, hata mfalme Sulemani alimuita, mfalme Daudi alimuita king.
Mm. Mm.
Kuna wapo wengi sana walioitwa wafalme wafalme na mpaka leo kuko wafalme.
Mhm.
Lakini mimi nasemaga pamoja na majitapo yote tumjue nani Mungu ndio mfalme wa wafalme.
Mm. Ndio.
Kwa sababu leo kuna watu wanamuita Trump ni king, lakini kuna ambao walikuwa wanamkataa sio. Kuna watu walimuita Yesu ni king, lakini kuna wengine walimkataa sio king. Kuna watu wanamuita Muhammad ni king,
Mhm.
Mm.
lakini kuna wengine wanasema mpaka leo sio king.
Mm.
Upande wangu mimi, mtu
Ndio.
Mm.
kujiita, mimi sijaona kama kuna kosa, kwa sababu ni yeye ndio anafanya action, yeye ndiye anayefanya action.
Mhm.
Kwa hiyo mtu kujiita yeye ndiye anafanya action, sijaona kama kuna dhambi.
Nisikukatize kauli. Ndio. Oh.
Hapana.
Mm.
Vizuri, vizuri sana Jim.
Lakini sasa wale
Mhm.
Ndio.
wanaomzunguka wakimuita, ujue wale wanaomzunguka wakimuita, wale ndio
Ndio.
Mm.
wafuasi wa wale wanaomuita.
Ndio.
Mm.
Twende kwanza mfano, Wewe ukiniita niko king, it means wewe ni nani?
Kweli. Mm.
Mimi ni mfuasi.
Hiyo ndio maana yake.
Mhm.
Mhm.
Yaani mimi namuita Yesu ni king kwa sababu mimi ni mfuasi nayemfuata nani? Yesu Kristo.
Yes. Mm.
Yeah. Na mtu yeyote unayoita king katika maisha yako, wewe ni mfuasi wa yule mtu.
Mm.
Mhm.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kama wewe umesikia kuna wengine wanaita king, ujue wale ni wafuasi wa yule mtu.
Mhm.
Kwa yule mtu.
Yeah. Kwa hiyo yule aliwezi nikakupatia pressure.
Mm.
Yaani mimi nikikuta mtu, you are my king.
Mm.
Unasikia hata wanawake wanaitaga waume zao, you are my
Mhm.
Ndio.
king. It means yeye ni mfuasi wa yule mwanaume.
Mhm.
Yeye ni baba yake. Hivyo ndio tunaweza tukajibu
Sawa sawa.
Mhm. James ya Nguvu kama James ya Nguvu.
Na kuhusiana na ya kingine ningependa kufahamu kutoka kwako James ya Nguvu, unafikiria kwa kutoa collaboration za na msanii yoyote ambaye anafanya nyimbo za gospel, yani kuna collaboration na msanii yoyote ambaye anafanya nyimbo za gospel ambao unaziandaa?
kwa hiyo neno. Kwa sasa hivi bado naangalia angalia kwa sababu bado tena ndio nataka kurudia studio.
Mm.
Unajua kwenye account yangu sijafanya collab. Hata moyo wangu ishaanza kunisuta nifanye sasa, time imefika ya mimi kufanya
Mhm. Ndio.
Mm.
collaboration. Ni mtu ambaye naangaliaga sana mbali,
Mhm.
Mm.
sababu kuna mmoja watu ukimshirikisha mambo yanakuwa mengi sana.
Mm.
Sasa inabidi nijipange ili nikamilisha hayo malengo ya kufanya collaboration na wasanii.
Mhm.
Nitafanya collaboration na wasanii wengi tu hapa wa gospel,
Mm.
Ndio.
Ah.
wengi sana. Yeah.
Mhm. Na pia James ya Nguvu kama James ya Nguvu.
Kama wasanii gani ambao unaandaa kufanya nao collaboration ambao ungependa kushiriki nao kwenye kazi moja?
Sijawaandaa rasmi,
Ndio.
Mm.
lakini bado nafikiria fikiria, bado haijakaa kabisa official, ingaliki official, haijakuwa kabisa rasmi, lakini bado nafikiria fikiria.
Mm.
Naulizia kama James ya Nguvu kama James ya Nguvu. Tulionaga kabisa kolabo fulani ulikuwaga kwenye nyumba kali fulani hivi na ulikuwa na BM. BM mwanamuziki mzuri sana kutokea Kongo, lakini makao yake ni hapo Marekani. Tulionaga kabisa unaandaa kolabo naye, na pia tutaulizia kuhusiana na wewe na Joshua Promise. Mlikuwaga pamoja sana kipindi fulani hivi hadi ukashiriki kwa nyimbo Nyumbani Nyumbani, lakini hatuoni tena ule ushirikiano wewe na Joshua Promise. Kitu gani ambacho kilitokea hadi mkakuwa na utengano katika kazi zenu, na pia hiyo kolabo ipo au haipo wewe na BM? Asante sana.
Collab mimi na BM ilitaka kuwa kwa sababu aliwahi kuniambia kwamba anataka afanye wimbo wa gospel.
Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa akanitafuta tugana Leonardo kutoka kwangu, sasa tukaacha tu tunafanya kazi, lakini pamoja na hiyo alinitafuta kwa ajili ya kumuingizia guitar solo, kwa sababu mimi napiga solo sometimes, nikaenda kumuingizia katika wimbo wake fulani.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah, hiyo ilishiaga hivyo, lakini ana mambo mengi sana, yuko na business nyingi sana, kaule ni kakangu na but lakini bado tu tunaandaandaa jambo likitengemana.
Ndio. Mhm. Mhm.
Unajua tu kama wale kuimba vitu vya gospel mpaka ajipange sana,
Ndio.
mpaka ajipange sana sana sana. Yeah, hilo liko hivyo.
Mhm. Mhm.
Na kuhusiana na uliniuliza kuhusiana na mtu mwingine,
Ndio, nani Joshua Promise ulishirikiaga kwenye nyimbo yake ya Nyumbani Nyumbani, na pia tuliona ushirikiano wenu ulikuwa mkubwa sana, lakini kwa siku hizi kabisa, kwa sababu tunasikia maneno sana kwamba kwa sasa hivi nyinyi na Joshua Promise ndio watu ambao mnapimishana kwenye nyimbo za Injili na ndio maana ushirikiano haupo. Kuna ukweli upi zaidi hapo?
muziki wa nyumbani nyumbani wa Joshua niliendaga kusupport.
Mhm.
Mimi ni mtu nilikuwa na support Joshua sana katika huduma yake, kwa sababu kumsogeza afanye kile anachokihitaji. Lakini sijui umeniuliza swali lingine hivi nimesahau kidogo.
Mhm.
Ndio mnaanza nishambulia sasa.
Kuhusiana na ushirikiano wenu nyinyi na Joshua Promise.
Ushirikiano ya ushirikiano wetu sasa hivi upo, lakini hatuna na muda mwingi wa kuonana kwa sababu kila mtu yuko busy na makazi yake, lakini tunaongeaga sometimes, tunaongeaga lakini haiwezi kuwa mingi kama zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tuko masingo, kila mtu alikuwa hajaoa.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa na hivi kila mtu aishaoa, kwa hiyo tuna watu wengine wanatutegemea.
Mhm.
Kwa hiyo yale mazungumzo ya kila siku kila siku yakawa yamepunguka.
Mhm.
Yeah.
Na.
Sasa hivi tu yupo
Mhm.
Anafanya kazi zake na mimi bado naendelea tu na kazi zangu.
Ehe, na wanatuambia kwamba wewe kama wakikushirikisha kwenye kolabo ambako kwenye kuko Joshua Promise, wewe hautaimba kwenye kolabo hiyo. Kama ni mtu kama vile kwa mfano tuseme labda Pasco Tony anawashirikisha kwenye kolabo nyinyi wawili, umoja atashiriki kwa sababu mwingine yumo kwa ile kolabo. Yani kuna ukweli wowote ule kwa kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu tunasikia hivyo mashabiki wanazungumza hivyo zaidi sana kutokea hapo US. Kuna ukweli wowote ule kuhusiana na kitu kama hicho, James ya Nguvu?
Huo ni uongo kwa sababu tushawahi kufanya collab ya nani ya mwimbaji anaitwa Samuel Boss.
Mhm.
Tulifanya collab, tulikuwa naye studio, tulikuwa naye mpaka kwenye video.
Ndio. Mhm.
Na ni vile tu watu hawaelewagi.
Mhm.
Mimi sikuangi na marumbano na Joshua, pengine kauli ndio zinakuwa na tofautiana.
Mhm.
Sinaga na marumbano, watu wanafikiriaga tu kwenye marumbano, hapana.
Mhm.
Mimi ni mtu sikuzoea kuongea sana, yeye mwenzangu amezoea kuongea sana kwenye mitandao.
Ndio.
Mimi ni mtu sikuzoea kuongea sana, lakini nafanyaga matendo tu na huduma zangu.
Ndio.
Lakini pengine ndo amezoea kuongea ongea sana huko kwenye mitandao, mimi siongeaji sana.
Mhm.
Na sio tu tukikutana katika collab eti mimi naweza nikashindwa kuimba, hapana.
Mhm.
Kwanza uelewe kabisa kabisa, ukitufuatilia katika uimbaji wangu mimi na Joshua uko tofauti, kwa sababu Joshua na basic yake na mimi na basic yangu katika kuimba.
Mhm. Ndio.
Unaona, mimi niliimba muziki sana. Kwa hiyo ukisikia ile anasemaga Wabembe Ilunga yangu imeenda sana kwa miziki miziki sana.
Mhm. Ndio kabisa.
Ukinifuata vizuri sana kabisa, na ukianza kuweka wale wasanii wa Kongo, tunaona kama imeendana endana hivyo hivyo.
Mhm. Ndio, imeendana kabisa.
Hiyo ndio nimeimba, yaani iko tofauti sana na ya Joshua.
Mhm.
Sasa sionagi namna ya mtu kuanza kunilinganisha, kwa sababu mimi nilipoanzia mziki sipo ndio Joshua alianzia mziki.
Ndio.
Joshua alianzia mziki kwake na mimi nimeanzia mziki kwangu kwangu.
Mhm.
Kwa hiyo tumetofautiana mambo mengi sana katika mziki yani.
Ndio. Na pia
Kwa hiyo unajua watu wakitofautiana mambo mengi afu wakikutana wafanye kitu ambacho kiko na utofauti, inakuwa inaleta ladha.
ndio.
Yeah, kwa sababu hatukuanza mziki sehemu moja ya.
Mhm.
Yeah. Hivyo ndio naweza nikaongea.
Na pia James ya Nguvu, na mimi ni swali langu la mwisho kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Tunaulizia kuhusiana na nyimbo ya Pasco Tony. Alikushirikisha kwenye nyimbo yake lakini haujaonekana kwenye video. Watu wamedadisi vibaya sana kwamba James ya Nguvu anajiona ashakuwa msanii mkubwa sana na ndio maana hakuonekana kwenye video ya Pasco Tony. Kuna ukweli wowote ule zaidi ya hicho kingine?
Hapana.
Mhm. Tatizo ni nini?
Yule ni mdogo wangu, namheshimu sana na nampendaga sana.
Mhm.
Katika wadogo zangu namheshimuaga sana katika hii huduma ya kuimba.
Mhm.
Yule ni mdogo wangu mnayemheshimu sana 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 na nampenda sana sana.
Mhm.
Hii kabisa naweka wazi, nampenda sana kwa sababu ananiheshimu mimi kuwa kama kaka yake kwanza, alafu tena ameniheshimu kwa namna nyingine huku nyuma kwa mtu mwingine kwake, alafu tena ameniheshimu katika huduma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yule mdogo wangu nampenda sana, lakini kama sikushiriki katika ile video, kipindi alifanya ule wimbo, tulikuwa tunafanya ile tunaitaga improvisation, kwa sababu amezoea sana kuimba na mimi improvisation. Tumezoea sana kufanya naye improvisation.
Mhm.
Tukikuwa tuko sehemu tunaweza kuimprovise, tukiwa tuko naye hata kule kwenye studio yake tunaweza kuimprovise.
Mhm. Mhm.
Sasa kipindi alikuwa na improvise na mimi nikaingiza na ile sauti pia.
Ndio.
Kwa hiyo kaja wimbo.
Mhm.
Leo hivi unaiti huko kwenye mtandao, lakini sikuonekana kwa sababu tulikuwa tuko state mbili tofauti.
Unaiti kabisa. Mhm.
Alikuwa yuko kule na mimi niko huku, kwa hiyo hatukuweza kutana. Na tena kipindi hicho mimi nilikuwa nimelazwa.
Mhm. Oh, pole sana.
Nilikuwa nimelazwa, sasa sikuweza kupata nguvu ya kuonekana karibu.
Mhm. Ah, kabisa. Na neno lako la mwisho Amani Maswaga kumwambia James ya Nguvu, utamwambia nini zaidi sana? Neno lako la mwisho Amani Maswaga.
Tungependa tu kufahamu kwako James ya Nguvu, kwako una kitu gani cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na projekti zako za kazi? Kwa mashabiki zako waandae kitu gani kutoka kwako James ya Nguvu?
Watu wote wanaotazama mziki wa Mungu kutoka kwangu, mimi niwaambie tu wazidi kusupport, kwa sababu support ndio inayokuza huduma.
Mhm.
Wasitegemee siku yote mimi nikao kwenye malumbano na mtu, wasitegemee siku yote kuona shida kutoka kwangu.
Mhm.
Pengine niko mwanadamu, sijakamilika, pengine inaweza ikatokea, sijakataa, lakini siamini kama kweli itatokea kwa jina la Yesu.
Ndio. Mhm. Amen.
Lakini wazidi kusupport kazi zangu,
Amen.
Mhm.
wazidi kunisupport kwa moyo mmoja.
Mhm.
Natakaga sana mtu kunishauri, wazidi kunishauri kwa hekima pia.
Mhm.
Hapana kama ule ushauri tuliongelea Ule mchungaji kama ni mchungaji yule dogo mmoja anayehubiri huko au mashauri kama ile ni kuniaibisha.
Mhm.
Wananipata kwa heshima kama na mimi pia ninavyowaheshimu, tunashauriana.
Mhm. Ndio.
Sio mtu anaenda kunishauria kwenye comment ambayo najua ni mbaya itanichafua, ili watu wengine wazidi kunichafua, na anaendelea kuandika wakati kwa anasema nilikuwa na mshauri ili ni kuniaibisha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo watu wote wanaonifuatilia na watu wote wanaopendaga mziki kutoka kwangu, baba wa mama wa
Mhm. Ndio.
Mm.
kaka wa dada, wadogo zangu, wakubwa zangu, niwaombe tu kitu kimoja, mzidi kusapoti.
Mhm.
Akaunti yangu nimeandika Jems Yanguvu, utanipata.
Ndio.
Subscribe vile pia unavyoweza kusubscribe TV ya Kaka Benja TV.
Mhm.
Kwa hiyo nitakuomba sana ili kusapoti muziki wangu.
Mm.
Lakini kabla sijaisha, nilikuwa na swali la kuwauliza. Nilikuwa na jambo nilikuwa nataka ni kama ushauri, sio kama swali.
Ndio.
Ndio.
Siku hizi nimeona TV nyingi hapa zinazowaka, zinazopanda, ziko na
Ndio.
Mhm.
mazoea sana, afu nishaliona sana. Alionagi kitu kizuri alikitangaza.
Mhm.
Linapoona kitu kizuri lina meza. Wanapoona mbaya wanachangiana kuliposti ili jina lako lizidi kuwa baya sana mtaani. Mimi ningetaka nitoe onyo tu ya kusema kwamba unajua katika maisha wakizoeleka
Mhm.
Mhm.
mabaya, hakuna mtu anaweza kukukania kwa kimoja jambo, kwa limoja jambo. Hakuna mtu ambaye anaweza jibishia wewe.
Mhm.
Kwa sababu mtu anasema nimesikia fulani tena wamempost hivi, wewe jamaa shazoea sana, anaweza fanya, kwa sababu amezoea kufanya hivyo wakati mwingi sana, muda mwingi amezoea kuposti posti mambo kama na hayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tu niombe watangazaji wote
Mhm.
Mhm.
ambao wako hapa Marekani, nje ya Marekani, Canada, Europa, jitahidi sana pia kuwa na support kazi nzuri na kuongea
Mhm.
Mhm.
maneno ya kuwabariki watu wengine katika huduma.
Kweli.
Kila namna inatofautiana na katika maswala.
Ndio.
Mhm.
Kila domene iko na utofauti.
Mhm.
Sisi ni waimbaji, kuna watu wanahitaji hizo kiki. Sisi waimbaji wa gospel hatuhitaji hizo kiki.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tunahitaji pia tukuwe naona maneno mazuri ambao pia ataenda kuwabariki watu wengine.
Mhm.
Lakini sio kwa sababu wameona kidogo mimi nimefungua shati hapa. Ni waimbaji gani hao? Angalia sasa alivyofunga shati. Angalia sasa alivyofanya nini? Unaona?
Mhm.
Lakini anapoona kazi nzuri ambayo shati umefunga sawa, nywele umeshevu, kila kitu umevaa vizuri, mbona hawajichukui na heshima? Na jambo lingine, watu wasikuwa wanatuaibisha kwa watu ili wao wasikuwa nazidi kusapoti kazi zetu.
Mhm. Mhm.
Lazima tu wasapoti kazi, kwa sababu katika ile kusapoti kazi au jini washabiki wangapi wa yule mtu watakao kuongezea nini? Watakao kuongezea subscribe, watakao
Fanbase.
Mhm.
kuongezea viewers. Kwa hiyo niombe tu kwa watangazaji wengine tofauti hata na Kaka Benja TV,
Mhm.
Mhm.
mjaribu sana kubadilisha tabia, sio kwa sababu ya kudiskasi kwa ajili ya mambo mabaya tu.
Mhm.
Diskasi zenu pia ziwe kwa mambo mazuri ya kujenga na kuelimisha jamii,
Mhm. Asante sana.
Mhm.
sio kwa sababu mmeliona ni baya ndio mnaliongea.
Mhm.
Hilo tu nilitaka niongezee.
Asante sana Jems Yanguvu, na tulikuwa na Jems Yanguvu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, lakini tulisahau neno moja tu kuhusiana na concert yako, kama itafanyika wapi na itafanyika lini zaidi sana, na ndio neno letu la mwisho kabisa kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Wajulishe mashabiki zako concert yako iko wapi zaidi sana na itafanyika lini, mwaka gani, tarehe ngapi?
Ya concert yangu inakuja na hivyo nimewaalika pia, nitapenda sana mje.
Mhm.
Walioko Canada watafute nani passport faster faster ili wapande ndege
Asante sana. Mhm.
Mhm.
waje wafike hapa kwa red carpet, wao wawe wa kwanza pale.
Wow.
Yeyote ameingia pale, wao wasimame pale waone tambulisha mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja.
Mhm.
Kwa hiyo concert inakuja muda sio mwingi,
Mhm.
Ndio.
tarehe itakuwa rasmi na address itakuwa wazi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasubiri, ni usiku wa miujiza.
Ndio. Kwa miujiza.
Tutalala pale na miujiza.
Mhm.
Concert itakuwa mida ya jioni, mida inaenda kama usiku, itakuwa ni usiku wa miujiza.
Mhm.
Usiku wa miujiza.
Kwa hiyo ukiingia mule uko mchafu, utatoka mule uko msafi.
Wow. Jems Yanguvu.
Wow.
Ukiingia mule umekasirika, utatoka mule unafurahi.
Right.
Mhm.
Itakuwa ni usiku wa miujiza.
Mhm.
Mm.
Night of miracle, soirée de miracle.
Night of Miracle. Soirée du miracle.
Na huyo ni James ya Nguvu tulikuwa naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, na ilikuwa Kaka Benja TV. Msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na tungemwomba James tu atuage na kionjo chake cha Show Them, nyimbo yake ya Show Them, atuage tu na kionjo watu wakisikilize. Na ilikuwa Kaka Benja TV.
Wewe si Mungu amchafuko na hujawahi kuwa Mungu wa majivuno. Nashangaa wanadamu wanakulaumu kwa matatizo yao. It means they don't believe you. Never, never trust you. Please God, you show them.
Show them.
Ya, nafikiri kuna verse ninayoipendaga sana. Mafundisho yamekuwa mengi, kila mtu anaamini ya kwao ndiyo ya kweli na kujipa maksi wapo sahihi.
Wow.
Sheria za kimwili zimewafukuza walio wengi,
Wengi.
lakini Bwana haubagui mweupe au mweusi.
See
You don't need money from me, you give me life for free.
for me for free.
That is why I call you daddy.
Daddy.
They don't believe you, never never trust you.
Gang gang. Gang.
Yeah, nafikiri ndio.
Thank you. Wow.
Na huyu alikuwa James ya Nguvu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Tulikuwa nayo James ya Nguvu.
Watu msikose kwenda angalia nyimbo zake mpya ambazo atazitoa hapa karibuni. Ni James ya Nguvu kabisa kwenye mtandao wake wa YouTube, na pia anaitwa James ya Nguvu kwenye mtandao wake wa Instagram. Na ilikuwa Kaka Benja TV, msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali. Chao chao.